Fungue Biblia zetu Mathayo, Yohana wa kwanza mlango wa pili. Nitaanza kusoma mstari wa 13. Yohana wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari nianzia 12 mpaka wa 23. Nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia nanyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Nimemwandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmeshinda yule mwovu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. 18. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangelikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Tukome pale. Nikiuliza nyinyi hapa ni wangapi wanataka kwenda mbinguni, si mtainua mikono? Lakini nikiuliza ni wakina nani wanataka kwenda mbinguni saa hii, watu watasita, kwa sababu ili uende mbinguni lazima ufe, si kweli? Ikiwa unataka kwenda mbinguni, wakati utakuwa mgonjwa usiende hospitali. Lakini najua hiyo hakuna mtu anaweza kufanya yale, si kweli? Ijapokuwa tunataka kwenda mbinguni, lazima tuishi, kwa sababu kuna kazi Mungu anataka tufanye. Sijui kama mnakumbuka tulikuwa tunaifunza hapo mwaka uliopita kutoka kitabu cha Yohana wa kwanza. Tulikuwa pale, sijui kama mnakumbuka. Na nilisema na hata nitarudia kabla tuendelea, hii barua ya Yohana iliandikiwa kundi tatu. Kundi la kwanza ni wale ambao wanaitwa watoto. Tulisoma watoto. Wale ni wale wa Kristo ambao wamekuwa wamempokea Yesu juzi juzi, kwa hivyo kwa kiroho ni watoto. Na pia tulisoma aliandikia wale ambao ni vijana, wale ambao imani yao sasa imekuwa kama vijana, wanamjua Yesu, wanaweza kumsimamia. Na kuna wale wanaitwa kina baba ambao imani yao imekomaa. Na hata imeandikwa wale ambao ni wakina baba wanajua Mungu hata tangu mwanzo. Imani yetu lazima ikue. Ikiwa umeokolewa juzi, lazima ukue. Ikiwa ni kijana kwa imani yako, unaenda kukua mpaka uwe Mtu mzima kwa imani, lakini hatuwezi kuhitimu utakatifu ule Mungu mwenyewe anataka tuishi. Hiyo ni waandika wale. Na ile mahubiri ya mwisho, sijui mnakumbuka, nilisema kuna mambo ambayo hapa tumefunzwa kutoka mstari wa 13 mpaka 15 wa kuonyesha jinsi ya kuishi ikiwa umeokolewa. Kwa sababu hakuna mahali ambapo hakuna mambo ya kufanya, si kweli? Kuna mwelekeo. Na kitu cha kwanza nisema mwaka uliopita ni kwamba ikiwa Yesu amekuokoa, wacha mambo ya ulimwengu, ya dunia. Kwa sababu huko duniani watu hampendi Mungu. Angalia mstari wa 15. Hiyo Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa 15 anasema hiki, msipende dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Ikiwa unataka kwenda mbinguni, Yesu amekuokoa, ndio unajua njia ni Yesu, lakini lazima utembee kwa njia ambazo unaepa dunia, ulimwengu, kwa sababu mambo ya ulimwengu haswa ni mambo ya dhambi. Na anasema hapa, ikiwa unajihusisha na mambo ya ulimwengu huu, dansi na mambo mengine, upendo wa Mungu Baba huwezi kuwa ndani yako. Yesu alisema huwezi kuwatumikia wazungu wangapi? Watatu, kweli? Huwezi kutumikia mabwana wawili. Huwezi kutumikia Mungu na shetani. Hiyo ndio sababu ikiwa Yesu amekuokoa, usipende ulimwengu, ni upotovu. Na akaendelea anaonyesha sababu, kwa sababu hata mstari wa 16 unasema hiki, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Unaona shida ya ulimwengu hapa duniani, mambo ambayo yanafanyika mambo hapa duniani, watu ambao hamjui Mungu ni ya kupendeza mwili, si kweli? Ndio anasema tamaa ya mwili. Hiyo mstari wa 16 anasema maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili. Hiyo ndio sababu ukiangalia watu wengi hawamjui Yesu, kazi yao ni kutafuta vitu vya ulimwengu huu watosheleze miili yao. Kweli? Ikiwa Yesu amekuokoa, amekupumzisha mambo ya ulimwengu, tafuta anasa za dunia, kwenda night club, kutafuta pombe na mambo mengine, yale ni mambo ya dunia. Ikiwa Yesu amekuokoa, wewe si mtu wa dunia, yale ya dunia uache. Kwa yale, anasema mambo matatu. Kwanza, tamaa ya mwili. Hiyo mstari 16, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho. Unajua katika ulimwengu huu ukipita kuna vitu unaona, si kweli? Zinakuvuta. Ikiwa Yesu amekuokoa, wewe ujue ulimwengu huu ndio tuko katika ulimwengu, lakini kuna mambo ambayo macho yetu yatavutwa, kweli? Tuwe watu wa kiazi. Na hata anasema huyo mstari wa 16 anasema kiburi cha, angalia vile anasema hapa tuwepe 15, 16. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitoki kwa Baba, bali vyatokana na dunia. Kiburi cha uzima, kuwa na cheo, hiyo ni mambo ya ulimwengu. Sisi Yesu Kristo ametuokoa, ametupatia kazi ya kuhubiri jina lake. Sisi hatuna wakati wa dunia, ndio tu katika dunia, lakini tuwe kama nuru kuonyesha watu Mungu mwenyewe ana watu wake na wanaishi maisha ambayo kweli wanaonyesha wanapita. Uraia wako ikiwa Yesu amekuokoa, si katika ulimwengu huu. Uraia wako uko wapi? Huko mbinguni. Yesu alienda kutengeneza maskani. Hata dada yetu hapa Irene alikuwa Germany, Jerumani. Haungekaa Jerumani maisha kwa sababu hapo si kwako. Si lazima. Unapatiwa visa kweli ya muda. Wale ambao Yesu ametuokoa tuko na visa. Visa ni kibali cha kuishi kwa muda. Na hata watu wakikataa waishi mambo ya ulimwengu watakufa, si kweli? Hiyo ndio mstari 17 unaelezea tusishikane mambo ya ulimwengu huu, kwa sababu hatuwezi kumpenda Mungu na mambo ya ulimwengu. Na nasema pia hata tukisika mambo ya dunia, hata dunia na vitu vya dunia vitapita, ama sisi tutakufa tuache. 17.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Somo kuu, onyo, tuache mambo ya dunia, yale ambayo hayapendezi Mungu, na ukikataa hata haya mambo yatapita, si kweli? Ama utakufa. Na nasema ni yule tu anafanya mapenzi ya Mungu ataishi hata milele. Hata mstari wa 17 namalizia yale. Anasema hiki, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele. Unajua ukifa utaendelea kuishi. Na Biblia inasema kama vile Kristo alisulubiwa mara moja, sisi mwanadamu anakufa na baada ya kufa hukumu. Unajua watu wengi wanafikiria mimi ukifa unalala. Uongo. Uongo. Ulimwengu unaanza kufunza watu tukifa ni mwisho. Hapana, huo ni uongo. Kuna mahali mawili tu wa kwenda. Nakumbuka Lazaro alipokufa alichukuliwa na malaika, si kweli? Akapeleka kifuani cha nani? Ya Abrahamu kupumzika. Na yule tajiri alikufa, alafu katika jehanamu akaona Lazaro kifuani. Ukifa saa hii, ikiwa Yesu au hujamkubali Yesu kuwa Mwokozi, hautaingia mbinguni, na ni ukweli. Hiyo ndio sababu mwandishi hapa Yohana alikuwa anaambia wale ambao mnamjua Yesu, wacheni na dunia. Na siku ya leo nataka tuanzie mstari ya 18 siku ya leo. Na hata kabla tuende pale, ndio nilieleza na wangapi wanataka kwenda mbinguni, mnainua mikono. Nikiuliza hiyo njia mnaijua? Unajua ukitaka kuelezea mtu mahali ambao unakaa, unamwambia ukienda ukiona kama ni duka ama ukiona kanisa ama shule, unamwelekeza vitu ambavyo ataviona ili afike kwa kweli. Pia ikiwa unataka kuingia mbinguni, lazima kuwe na vitu ambavyo unakuonyesha kweli unaendelea njia nzuri. Na aswa ni lazima ujue kuna ishara gani ya kuonyesha unakaribia kufika mbinguni. Unajua ikiwa unatembelea mtu mahali fulani, ni lazima ujue ikiwa ukifika karibu na yeye kwake, ni vitu gani utaangalia ili ujue umefika kwake, si kweli eh? Pia ikiwa unataka kwenda mbinguni, ni lazima kuwa na ishara ya kuonyesha hii ulimwengu unaisha, Yesu anarudi. Na hiyo ndio kitu cha mimi nataka tuifunze kutoka mstari huo wa 8. Na unasema kitu ya kwanza ni hiki. Ikiwa Yesu amekuokoa, hata ikiwa wewe ni mdogo kwa imani ama ni kijana kwa imani ama umekomaa kwa imani, ni lazima ukumbuke kisha kuangalia kuonyesha ulimwengu unakwisha ni kuchipuka kwa wale ambao ni walimu wa uongo. Hiyo ni ishara ya kwanza, kwa sababu kuna walimu wa uongo wengi. Hiyo ni ishara ya kuonyesha sasa hii ulimwengu kuishi na kuisha na Kristo kuja kuwa karibu. Angalia mstari wa 18. Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa 18. Watoto, anawaandikia watoto wale ambao imani yao ni changa. Ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, na hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Yeye anawaandikia kuambia watoto, watu ambao imani yao ni dhaifu, ama wale ambao wamekomaa kwa imani. Akumbuke, mkiona mafunzo ya uongo na walimu wa uongo akichipuka, anasema hapa inaonyesha wakati wa mwisho umewadia. Hata hiyo tukisoma mstari, watoto wadogo, huu ni wakati wa mwisho, kama mlivyosikia kwamba mpinga Kristo anakuja. Hivyo basi wapinga Kristo wengi wamekwisha kuja.
Kutokana na hayo twajua kwamba huu ni wakati wa nini? Wa mwisho. Hata hapa Kenya kuna watu wapinga Kristo wawili, si kweli? Tunajua Shakahola. Mtu alikuwa anaitwa Paul Mackenzie, si kweli? Kwa nini amechipuka? Inaonyesha wakati wa nini? Wa mwisho. Msishangaa, na wengi watakuja. Hata kulikuwa na Yesu wa Tangareni, mnamkumbuka? Hata Yesu wa Kawangware, si mlisikia? Nasema mkisikia yale muonyeshe wakati wa nini uwe tayari, uache mambo ya ulimwengu na kwa hujaokoka ujue mambo ya ulimwengu huu yanaisha na utaangamia na shetani. Kwa hiyo ishara ya kwanza, kuchipuka kwa wale ambao ni waongo. Na si hiyo peke yake, hata kutakuwa na watu ambao wanadanganyika. Unajua ukiwa hujui ukweli utadanganywa. Hata hiyo ni ujinga mkuu wa mtu kuambia watu wasusie chakula na yeye asusie, anakula, akiwaahidi wataenda kukuta Yesu. Sio ni upumbavu, si kweli? Kwa nini watu walifuata yale? Kwa sababu nasema nyakati ya mwisho ndio wale ambao wanahubiri wa uongo watakuwa na wale kudanganyika watakuwa wako kutoka pale. Ikiwa hujui neno la Mungu utakuwa watu wa kudanganywa. Unajua kanisa la Yesu anaionya hata asubuhi ya leo. Timotheo alikuwa ni mchungaji wa kanisa ya Efeso. Na hili jambo aliwaambia kanisa, Paulo aliandika Timotheo kwambia funza neno la Mungu kila wakati, wakati ufaao na wakati usipofaa, kila wakati hubiri neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndilo naweza kuzuia watu wasipotoshe na walimu wa uongo ambao watachipuka nyakati za mwisho. Angalia Timotheo wa pili, naonyesha neno lihubiriwe ili watu wajue ukweli, walimu wa uongo wasiwe na wafuasi, kwa sababu kuna wafuasi wako tayari kudanganywa, wale ambao hawajui Mungu na wale ambao wanataka wafunzwe kusikia yale wanataka, si kweli? Wanataka utajiri, wanaenda mahali utajiri unahubiriwa, si kweli? Nasema ishara nyingine, kutakuwa na watu wa kudanganywa. Ndio nasema hata Paulo alionya kanisa ya Efeso hili jambo, na hata Kawangware hapa tujihadhari. Angalia Timotheo wa pili mlango wa 4, inaonyesha lazima Injili ihubiriwe, neno la Mungu ihubiriwe, watu wajue ukweli, wasipotoshwe na watu ambao ni walaghai. Angalia hii Timotheo wa pili mlango wa 4. Sasa Paulo aliandikia kanisa hii Timotheo alikuwa ni mchungaji, amwelezee aendelee na kuhubiri, kwa sababu wakati utakuja ambapo watu watakuwa wanataka ukweli, wanataka yale ambao yanawapendeza haswa ya dunia. Angalia vile anawaonya Timotheo wa pili mlango wa 4, na kuagiza mbele ya Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye hukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Mstari la pili, lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Anapeana mstari la tatu, maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kusifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Anasema hiki ikiwa neno ifunzwe kanisani, kutakuja wakati ambapo hata wale ambao ni wenye kanisa wanasema wameokolewa, wanaanza kutafuta wale ambao ni wahubiri, wanahubiri yale wao wanataka. Ndio anasema, turudie hapo Yohana kwanza, hiyo onyo tusisahau hiyo onyo. Wapinga Kristo ni wengi na wangali Wanaingia hapa na pale kudanganya watu. Na unajua shida ya walimu wa uongo ni hii, wanatumia Biblia wanakuambia imeandikwa, si kweli? Na ikiwa hujui, akikwambia imeandikwa unaanza kusadiki, si kweli? Ndio nasema ikiwa Yesu amekuokoa, uwe mwanafunzi wa Biblia we kipchafo, kwa peke yako nyumbani. Ule ambao unasoma Biblia, unajua bila Biblia inasema kuhusu mambo ya kuishi na yale ambayo yanaambatana na imani ya kweli. Na Yesu mwenyewe alifunza nyakati za mwisho, wakati wa mwisho ambao nimeona hapa Paulo, Yohana ameandika, wakati wa mwisho Makristo wengi watachipuka. Angalia Mathayo 24 mstari wa 24. Ndio Yohana anasema tukiona walimu wa uongo wakichipuka nyakati ya mwisho. Hata Yesu mwenyewe alisema yale yale. Ukisikia yale ambayo watu wanasema hata siku hizi yanalingana na yale Yesu mwenyewe alisema yatafanyika nyakati za yeye karibu kuja. Angalia, nataka hiyo Mathayo 24. Mathayo 24 inaelezea yale ambayo yatafanyika kabla ya Yesu kuja katika ulimwengu huu. Ukienda nyumbani soma Mathayo hiyo yote 24, itakuonyesha yale ambayo ni ishara kama hii ya kuchipuka kwa walimu wa uongo. Kuna mengine 24, 24. Mathayo mlango 24 mstari 24 nasema hiki, tuandie 23. Sasa wakati ukiwa ulimwengu na Yesu anaanza kurudi, kuna wakati ya mwisho unakaribia. 23. Wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini ingewezekana hata walio wateule. Anasema, unajua mkiona miujiza msifikirie miujiza ni kitu ambacho kitatoka kwa Mungu. Hapana. Anasema hapa nyakati za mwisho makristo wa uongo watachipuka, wataonyesha ishara, miujiza, hata ikiwa ingewezekana wangewapotoza wateule, lakini hawezi kupotoza wateule wa Mungu kwa sababu Yesu mwenyewe atawalinda. Kwa hivyo kumbuka, Biblia inasema ishara moja ya kuonyesha Yesu anarudi ulimwenguni na kuisha, usishangae kukiwa na walimu wa uongo na wako miongoni mwetu. Ujue neno la Mungu ili wewe mwenyewe ulijinde na wale waovu. Kitu cha pili, kuna wale ambao katika kanisa wanaonekana kama wameokoka na wengine kama ni wachungaji, lakini wataacha imani waende zao warudi katika ulimwengu. Nasema patia watu na wakati wale ambao ni wameokoka kwa ukweli na ni wachungaji wa ukweli watadumu, lakini wale ambao ni walaghai wataondoka. Ishara ya pili, watu wengi wataacha imani, hawakuwa ni imani. Hata wachungaji wataacha kusema yale ambayo ni ya ukweli na kuacha imani ya kweli. Angalia hata Yohana anasema yale. Angalia mstari wa 19. Yohana wa kwanza mlango wa pili 19. 18 ilituonyesha ni wale ambao ni Wakristo wa uongo watachipuka. 19 anasema, hebu nisome 18, 19 ili tushike, lakini nataka 19. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Hiyo ni wakati wa mwisho, inaonyesha umekuja. Kitu cha pili, walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu.
Maana kama angelikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wetu. Anasema hiki, kuna watu wa kanisani tunafikiria wameokolewa. Hata kuna wachungaji wale ambao wanaifanya wa Kristo, wanafanya Kristo kazi. Kuna wakati wataacha imani waende mambo ya dunia. Anasema hiki, kuna watu wengi wanafikiria wameokoka, lakini ukiwapatia muda, wale ambao hawajaokoka watatoka. Hata kanisa inaweza kuwa na watu wengi, lakini ishara ya kuonyesha wakati wa mwisho umewadia, watu wataanza kutoka. Si eti walikuwa waumini, hapana. Ningesema kuna wengi ambao wamedanganyika, wanafikiria wameokolewa lakini hawajaokoka. Lazima nielezee. Mwenyewe tunasema ikiwa na kuokolewa mkubali Yesu, si kweli? Umwamini Yesu. Lakini watu wengi wanaamini Yesu kwa kichwa tu, kama vile najua 2 kuongeza 2 ni 4. Watu wanajua kwa kichwa Yesu ni Mwokozi. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Anajua kwa kichwa. Lakini huo ukweli haujateremka katika roho zao. Maana yake hakuna mabadiliko. Ikiwa namjua Yesu kikamilifu, si kwa kichwa, ni lazima uonyeshe uzao, matunda ya wokovu. Kwa sababu imani ya kweli inaleta mazao, inaonyesha mtu anabadilika. Na hata Yakobo anasema ukijua kuna Mungu, kuna Mungu. Anasema hata shetani anajua kuna Mungu mmoja na anatekeseka. Kujua Mungu wa kichwa, hata shetani anajua Mungu ni mmoja, anajua. Hata shetani anajua. Alikuwa anaambia Yesu, tunakujua ni mtoto wa Mungu, anajua. Lakini shetani hakuwa ameokolewa kufahamu kwa kichwa bila wokovu. Na baadaye kuacha kanisa, watu kuacha mambo ya kufuata mambo ya Mungu ni ishara ya kuonyesha wakati uko wa mwisho. Inamaanisha lazima wewe mwenyewe uhakikishe kweli wewe umeokolewa kikamilifu. Usifanye yale kama vile ameandika, amesema hapa, walitoka. Wale walikuwa anawaandikia wengi walikuwa wametoka. Watu wanaacha, wanaondoka kutoka kanisa ama kwa imani. Ukiona mtu ametoka, alikuwa anasema yuko leo ameokoka, ni ameamini, lakini aache, yeye hakuwa katika imani, hakuwa ameokolewa. Hiyo ndio sababu hapa nasema walitoka kwa sababu hawangekuwa wa kwetu. Anasema 19, anasema hivi, walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Anasema katika kanisa wale ambao wanatoka inaonyesha hawakuwa wetu hata kanisa, na hata endelea kusema hawakuwa wetu, maana kama angekuwa wetu wangebaki. Sinaona hiyo ni onyo kuu. Unaanza na hii inaonekana hata kwa watu ambao unakuwa nyumbani, mtoto mdogo, unakuwa Sunday school, unakuwa kijana, umekuwa mkubwa hivi na hivi. Na sasa kwa sababu unajua Kristo kwa kichwa, unafikiria wewe mwenyewe umeokolewa. Lakini ukiwa umekuwa mtu mkubwa, msichana, hata unalala bila harusi. Kijana unaoa bila kufanya harusi. Inaonyesha ni lazima kuwa na mazao. Na unajua wale ambao wanafanya mambo ambao hayaambatani na Biblia, ndio nasema hapa waliondoka. Kwa nini? Hawakuwa katika imani. Kama wangekuwa katika imani hawangeondoka. Anasema wanaondoka kuthibitisha hawako ndani imani. Angalia mstari wa 19 unaelezea yote, hata naisoma huko pale.
Walitoka kwetu kwa kanisa, lakini hawakuwa wa kwetu. Kwa maana kama wangelikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi, lakini kutoka kwao kulionyesha kwamba hakuna hata mmoja aliyekuwa wa kwetu. Hiyo mstari unamalizia. Hiyo ni ishara kuu, watu kuanza kuondoka katika imani, kutoka kanisa. Wale ambao walikuwa wanasema wameokolewa. Ukiona mambo yakifanyika yale, ni ishara ya kuonyesha Yesu anarudi. Na unajua wakati mwingi, kwa sababu Mungu hataki wanafiki. Mungu hataki watu wanafiki, watu wanakuja kanisani bila kujua ukweli. Hiyo ndio sababu Mungu anapanga wale ambao wamjui Yesu vizuri wasikie kama vile anasema, wajiangalie. Kwa sababu ikiwa hajaokoka, baadaye mwaka miaka baadaye wataje hiyo imani, kwa sababu hakuna kitu. Kwa hivyo kumbukeni yale walitoka, hawakuwa wetu. Kama ingekuwa wetu wangekaa. Walitoka kuonyesha hali yao, hakuna kitu maishani yao. Na kuna kitu ambacho nielezea, kwa sababu unajua kunaweza kuwa watu ambao wameokoka na kuingia kwa dhambi. Inawezekana. Hata Yohana aliandika hapa, ukiangalia hiyo Yohana mlango wa kwanza mstari wa mwisho, anaonyesha anaandikia Wakristo wasitende dhambi. Yohana aswa alikuwa anaandikia watu wasitende dhambi. Angalia waraka wa kwanza, mlango wa kwanza wa Yohana kwanza, huo mstari wa 10. Mstari hata mlango wa pili mstari wa kwanza. Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza. Alikuwa anaandikia wale ambao alikuwa anawaandikia ili wasitende dhambi. Hiyo ndio baadaye akaonya wakati ya mwisho wataona hiki. Angalia mstari ya pili mstari wa kwanza. Watoto wangu wadogo na waandikie hii haya ili kwamba msitende dhambi. Hii barua ya Yohana aliandikia wale kuandikia wasitende dhambi. Lakini kwa sababu anajua kuna wale ambao Yesu amewaokoa, lakini kwa udhaifu wa miili yao watatenda dhambi. Ni wale, ni kitu cha kushangaza. Na anasema ikiwa mtu ametenda dhambi, si ati amepotea. Ikiwa ameokolewa, kuna toba. Ndio nasema kuna watu ambao wanaweza kuondoka kwa imani kwa sababu hawakuwa na imani. Kuna wengine ambao wanamjua Yesu wameokolewa na kutozingatia mienendo kama hivi tumesema, wanaweza kuingia katika dhambi, lakini wao watarudishwa na neno la Mungu kusikia ikinenwa. Angalia mstari wa mlango wa kwanza mstari wa pili, mlango wa pili mstari wa kwanza. Sikia vile anasema, watoto wangu wadogo na waandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Wala wameokolewa wasitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, mambo yake imekwisha? Hapana. Tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Ndio nilikuwa nasema hiki. Ishara ingine ya kuonyesha ulimwengu na kuisha, Yesu narudi, watu kutoka kanisani, kutoka imani, imani hawakuwa naye. Na nasema kuna wale ambao Yesu ameokoa, na kwa sababu kukosa kuzingatia yale hata imeandikwa hapa, kuacha ulimwengu, wale wameokolewa wanaweza kuingia katika dhambi, dhambi kuu. Lakini kuna mwombezi mmoja ambao ni Yesu. Kuna wengi ambao walikuwa wameokolewa, ndio wameokoka, lakini wanaingia katika dhambi kwa kutojua. Lakini ikiwa wameokolewa, Mungu ni mwenye haki, wale wake atawafuata. Utakuwa unakaa, utasikia neno la Mungu mahali fulani. Na kwa sababu ni kondoo wa Mungu, kondoo wa Mungu sikia sauti ya kondoo ya mchungaji, kweli watarudishwa. Ndio nasema ndio ishara ya kuonyesha tuko nyakati za mwisho ni watu kutoka kwa imani, wale ambao na imani.
Kuna wale ambao wanakuwa wameokolewa wanaanza kuingia kwa dhambi, lakini Mungu hawezi kuwafanya wakufe bila kutubu. Mungu watatubu. Na ni onyo hili la Mungu. Paulo, Yohana alikuwa anaandikia wale alikuwa anawaandikia wasitende dhambi, lakini wakitenda dhambi si eti wanaishi katika dhambi, hapana. Hata kuna mahali kwingi tutapikia anasema mtu ambaye anamjia Yesu atendi dhambi. Si eti hawezi kutenda dhambi, lakini aishi maisha ya dhambi. Inasema kuna wengi ambao wanaonekana kama wameokolewa ama wachungaji, lakini watatoka. Wale wanatoka hawakuwa na imani. Kuna wengi ambao walikuwa na imani wakaingia katika dhambi, wasiingie tena Mungu akiwaondolea. Na kuna kitu kingine pale cha tatu, wale ambao Mungu amewaokoa wako na upendeleo wa Mungu, wako na neema ya Mungu specially. Angalia mstari 20. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Nataka uangalie tunasema kuna wale ambao tulisema wakati ya mwisho watu wengi watachipuka kuifanya wao ni Wakristo ama ni wachungaji. Sisi tujue, tuiepushe tusiondoke katika imani. Lakini wale ambao watadumu katika imani hawadumu katika imani kwa sababu wanaishikilia. Hapana. Wale ambao wanashikilia imani hata mwisho, si eti ni wenye nguvu kushinda wengine, hapana. Hata hapa nasema wamepakwa mafuta. Ndio nasema wale ambao Mungu mwenyewe amewakomboa na wao wanajiathari na yale ambayo ni madhara ya ulimwengu, kama vile tumesema, wao Mungu mwenyewe amewatenga, amewaweka wakfu, tunasema wao wake, atawalinda, lakini wao ni lazima waache mambo ya ulimwengu. Wao wanazingatia Biblia na yale ambayo Biblia inasema ili walindwe. Hiyo mstari ya 20, soma vizuri. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Unajua Mungu mwenyewe wala ambao aliwaokoa atawahifadhi. Atawahifadhi. Na atawahifadhi kwa sababu anahifadhi hata ile riski yao. Wako na urithi. Mungu mwenyewe wale ambao amewaokoa ndani ya Kristo atawalinda kwa sababu amelinda haki yao huko mbinguni. Na wao lazima waone imani. Hata Petro anaelezea vizuri. Angalia Petro wa kwanza anaelezea. Nasema wale ambao Mungu mwenyewe Yesu amewaokoa, Mungu mwenyewe anawahifadhi. Hawatapotea kwa sababu hata zawadi zao yale ambayo Mungu amewawekea huko mbinguni, hata amewawekea, anawaweka ili wapate yale aliyowawekea huko mbinguni. Angalia Petro wa kwanza mlango wa kwanza, nataka mstari wa 15. Nataka Petro wa kwanza mstari wa 5. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5. Nasema wale ambao wanadumu katika imani ya Kristo hawaondoki, wao Mungu mwenyewe anawahifadhi, anawalinda, kwa sababu kuna yale ambayo yeye mwenyewe amelinda huko mbinguni ili wapate. Tuanzie 14, mstari wa 4 ama 3, kwa sababu anashukuru Mungu kwa yale Mungu amefanya. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Ametuzaa mara ya pili. Hiyo inahimizwa.
Wale ambao wanahifadhiwa wamezaliwa mara ya pili, hawaondoki. Tatu, tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Kuna urithi unatunzwa. Na mstari wa 5 nasema mnatunzwa ili msikie mpate hiyo unatunzwa kwa ajili yenu. Tano, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mambo makuu. Ndio kuna wale ambao wataacha imani kuonyesha wakati wa mwisho, kama vile walimu wa uongo watachipuka. Kuna wale ambao watashikilia imani yao kwa sababu Mungu mwenyewe amewatenga na anawahifadhi ili wapate ule urithi. Mungu mwenyewe anauhifadhi kwa wao ili waupate. Anasema wokovu unaokuja. Unajua miili yetu haijaokolewa. Hiyo ndio shida ya wanadamu. Yesu akiokoa watu anaokoa roho zao kweli. Hawataki kutenda dhambi, lakini miili ni msaliti, si kweli? Ukisikia ukijua kweli mwili wako ni adui. Hiyo ndio sababu Yesu alikuwa anasema ikiwa jicho inakufanya utende dhambi, ng'oa. Ikiwa mkono unakufanya utende dhambi, kata. Ameanisha ukate, jifanye kama hauna mkono, usitende dhambi, anasema yale. Kwa sababu tunajua siku moja Yesu akirudi tutapatiwa miili ambayo ni kama ya Kristo. Hautatenda dhambi. Wale ambao wanamjua Yesu, wanampenda Yesu, hawataki dhambi, lakini mwili unawasukuma tutende dhambi. Hata Paulo ukisoma Warumi anashangaa, anajua kufanya mema, lakini mwili unafanya mabaya. Sisi ambao Yesu ametuokoa tunangojea ile siku hatutakuwa na dhambi, tumwabudu Mungu wetu kikamilifu, na inaanza leo. Lakini kwa sababu tuko na dhambi katika miili yetu, hiyo ndio tunaambiwa hapa tuache mambo ya dunia, kwa sababu miili yetu inataka dunia, lakini roho zetu zinataka Yesu na utakatifu. Hiyo ni shida ambayo tunaendelea kuwa naye. Na wale ambao hawataki dhambi, inaweza kuwa wataingia kwa dhambi kwa kutokuzingatia vizuri. Hiyo ndio sababu hata tunasema hapa Yohana wa pili, hiyo Yohana kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza, ukitenda dhambi tuna mwombezi ambaye ni Yesu mwenyewe, anaketi mkono wa kuume kwa Mungu Baba akituombea. Tukitenda dhambi tunasema Mungu Baba nisamehe, Yesu alikufa kwa dhambi zangu. Nyemelea katika msalaba. Ukiangalia ulimwengu huu utaenda utoke kama hao walitoka. Inaweza kuwa haukuwa wetu, ama inaweza kuwa ni yule ambayo azingatii Biblia na anadanganywa na shetani. Hiyo ni dhambi kuu tuepe. Hata Yesu mwenyewe alisema ni wale tu ambao wataweka imani yao mpaka mwisho ndio wataokolewa. Tunaokolewa, tutaokolewa. Biblia inasema tuliokolewa, tunaokolewa sasa, tutaokolewa huko mbinguni tukipata miili ambayo haita na dhambi. Hiyo ndio itakuwa wokovu wa mwisho ambao ni mkamilifu, ule ambao Petro hapa alikuwa anazungumzia. Huo mstari lazima ukumbuke. Huo mstari wa Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Lazima uwe na imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho walimu wa uongo wakichipuka, watu ambao wanatoka katika imani, sisi ambao kwa neema zako umetuhifadhi, tunangojea hiyo siku ya mwisho kupata nini? Wokovu mkamilifu, miili ambao haitaendelea dhambi. Ikiwa hujui Yesu, hali yako unaelekea motoni, si kweli? Lakini unaweza kuokolewa siku ya leo.
Uwe yule ambao unashikilia Yesu. Walimu wa uongo hawezi kukudanganya kwa sababu wewe mwenyewe unajua ukweli. Na ikiwa unajua ukweli, soma Biblia ujue ukweli. Uliza maswali ikiwa hujui. Soma Biblia. Unajua watu wanafikiria Biblia ni kitu ambacho ni muujiza. Hapana, si imeandikwa. Unaweza kusoma. Si amesema ukiwa umekolewa, hata ukisoma, shetani anadanganya watu. Anakuambia huwezi kuelewa Biblia bila kuwa na elimu ya sio ya kwenda chuo kikuu. Hapana, anakudanganya. Yesu alichagua wavuvi yule ambao hakuwa na elimu waeneze injili ya Yesu ili watu wakiokolewa wajue si wao hawana elimu. Usiseme hawana elimu. Kila kinachotakikana ni ujue kusoma, si kweli? Kiswahili, Kizungu ama Biblia ambazo ziko na lugha zetu, si kweli? Lugha Biblia ziko. Hatuwezi kuambia Mungu siku ya mwisho sikufunzwa, ulienda shule, si kweli? Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu neno lako liko la kutusaisha mahali tunapotoshwa na yule mwovu. Tunaomba sisi kama kanisa hapa utulinde na yule mwovu shetani na wale ambao anawatumia walimu wa uongo, tujue wataendelea kuwapo, kwa sababu hiyo ni ishara kuonyesha siku ya mwisho inakaribia. Na sisi ambao umetuokoa tujihadhari, tuikakamue kumfuata Yesu tukisikia mambo ambayo hayafai kuwa hata mtu kujiita mchungaji. Lakini najua kuna wale ambao wamedanganyika kama wameokolewa, lakini hawamjui Yesu. Tunaomba kabla ya wao kuondoka kutoka katika kanisa ama imani kwenda katika dhambi, wazungumzie kupitia neno lako, fungue mioyo yao, waone wao ni wenye dhambi, waje kwa Kristo waokolewe. Wale ambao wanangojea siku ambao watapata wokovu mkamilifu, miili mpya ambao haitenda dhambi. Na hiyo ndio tumaini letu. Dhambi inatuzunguka, lakini Mungu wetu tutapatia ushindi tukifanya yale ambayo tunaweza kufanya, kusema dhambi hatuitaki na mambo ya shetani hatuitaki. Utarehemu na kupatia nguvu kuishi maisha ambayo kweli yanakupendeza. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kuna wimbo tutaimba wa mwisho. Katika ulimwengu huu utakuwa na tufani. Tufani ni vituko, mambo ambayo atakuja. Hiyo ndio tufani. Kutikisa watu imani yao. Itakuja. Walimu wa uongo watakuja. Lakini tuimbe ile wimbo unasema yale. Fikiria vile nasema. Tufani. Oh. Masana moyoni kwa.